Sasa sikiliza, kwa nini watu wengi maisha yao hayabadiliki na wanataka msaada kutoka kwa Mungu? Ni wagumu sana linapokuja swala la neno la Mungu, wanaona kama story tu. Yaani wanaona kama Mungu anatupenda na njia nyingine atafungua milango. Mungu atakufungulia milango kwa sababu tayari amepata mlango yeye kwenye moyo wako. Hiyo ni kanuni ya Mungu ya utendaji. Yaani Mungu hawezi kukusaidia wewe from nowhere, hapana. Msaada mkubwa wa Bwana kwanza anaandaa mazingira ya moyo wako. Na ndiyo maana Yesu alipokuja alisema hivi, tubuni. Si alikuja na ufalme wa Mungu, utawala. Anasemaje? Tubuni, kwa maana anaposema tubuni maana yake nini? Kwamba mioyo yenu ibadilike, mioyo yenu iondoe giza. Nisikilize, usipokuwa mtu kama wewe hautakuwa mtu wa kulipatia nafasi neno la Mungu kwenye maisha yako na kuomba Mungu akusaidie uwe na moyo wa kupondeka, moyo wa toba, moyo wa kubadilika, utapata yani sahau kabisa kupata msaada wa Mungu kwenye yale maeneo unayoyataka. Mtu asikudanganye. Msaada wa Mungu hauko kwenye kupewa vitambaa na mafuta. Hakuna. Hebu soma katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Jambo la kwanza, watu hao wamejinyenyekesha, wamepeleka mioyo yao mbele za Bwana, wakaziungama dhambi zao kwa kumtafuta Bwana uso. Anasema, nami Bwana nitasikia kutoka mbinguni. Halafu kwanza ninadili na nini kabla ya kuiponya nchi yao? Anadili na nini? Na mioyo. Nitawasamehe kwanza dhambi zilizoko kwenye mioyo yao. Nikishamalizana nao sasa nitaifanya nini? Nitaiponya nchi. Nitaiponya ndoa ya huyu mtu. Kwa nini? Ametubu, ameungama. Nitaponya watoto, nitaliponya shamba, nitaponya mifugo, nitaponya akili zao. Yaani kwa hiyo Mungu anasema kwamba ili kwamba niweze kuisaidia hii nchi na kuwasaidia hao watu. Karibu ndugu. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kunitafuta uso. Yaani manake kutafuta nini? Kutafuta mahusiano na Mungu kwanza na kuziacha njia zao mbaya. Kwa hiyo nini ninachozungumza hapa? Kwamba kabla Mungu hajadili kukusaidia wewe kwenye matatizo yako, kitu cha kwanza anataka wewe, yaani aandae mazingira ya moyo wako, kwa sababu msaada wa Mungu kabla hajakusaidia kwenye eneo lolote, anadili na moyo wako kwanza. Kwa hiyo kama unataka usaidike na Mungu, jambo la kwanza lazima ulipatie neno la Mungu nafasi kwenye moyo wako, kwa sababu msaada wa Mungu wote kwenye maisha yako unatokana na, yani uko kwenye neno la Mungu. Sasa lazima uwe ni mtu wa kukubali moyo wako utengenezwe na Bwana kwa neno lake. Ndio tunasema kwamba katika kitabu cha Mwanzo tunasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini tunasoma hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na ilikuwa ina giza limetanda juu. Kwa hiyo kabla Mungu hajaumba kitu chochote, anasema akatua, roho ya Bwana ikaja juu ya hilo giza.
Watu wengi wanataka Mungu awasaidie, lakini hawataki uwepo wa Mungu, hawataki Roho wa Bwana. Ngoja nikuambie shida ilipoanzia. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, anza mstari wa kwanza.
Tembea bustanini
Yaani uwepo wa Mungu, Roho wa Bwana anakuja kwenye bustani ya Eden, sawa eh?
wakati wa jua kupunga.
Ehe.
Adamu na mkewe wakajificha katika mti
Hawataki tena nini?
kati ya miti ya.
Hawataki tena uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu huo ndio uliowapa chakula, ndio uliowapa matunda, ndio uliowapa utele pale katika bustani ya Eden. Urafiki na Mungu ndio uliowapa kila kitu, si ni kweli? Lakini baada ya kutenganishwa na Mungu, urafiki wao ulipoondolewa na Mungu, wao wakaanza kuikimbia Edeni, wakaanza kutengana na chakula chao, wakaanza kukimbia usalama wao, kwa sababu pale bustanini Edeni ndio kulikuwa eneo la usalama, kulikuwa na ulinzi, kulikuwa na furaha, kulikuwa na upendo kati ya mtu na mke wake pale kwenye Edeni, kulikuwa na upendo wa familia pale. Walipotenganishwa tu na uwepo wa Mungu, sasa mioyo yao ilipoingia giza baada ya kula yale matunda, wakaanza kuikimbia nuru ambayo ndio iliwapa chakula, ndio iliwapa kila kitu. Tukumbuke Mungu alipoiumba mbingu na nchi, mbingu ilikuwa utupu tena ukiwa, na giza lilikuwa limetawala, kwa hiyo uharibifu ulikaa pale. Kwa hiyo kabla Mungu hajaumba kitu chochote, alitua pale kwanza uwepo wake, halafu akasema neno. Neno likapata nafasi likaumba kila kitu. Akatengeneza bustani ya Edeni, akaweka kila kitu, akamuumba mwanadamu, akamweka ili atumie vile vitu pale. Mahitaji yake yote yalikuwa yanapatikana Edeni. Sasa mwanadamu akiwa pale analirudisha lile giza ambalo ndio Mungu alilifukuza pale wakati anaumba mbingu na nchi. Tunaelewana jamani? Giza lile likaja tena wapi? Edeni. Lilipotawala giza pale Edeni, likamchomoa mwanadamu akakimbia. Mungu anakuja, anakuta mwanadamu hayuko pale tena. Anamuuliza uko wapi? Akasema nilikimbia bustanini kwa sababu niliogopa. Uliogopa nini? Je, ulifanya? Kwa hiyo moyo wa mwanadamu uliharibiwa na dhambi. Kwa hiyo moyo ulipoharibika tu, chakula kikao cha shida, ndoa ikaleta shida. Sasa naomba mnisikilize sana. Linda sana moyo wako. Unataka kufanikiwa, mche Mungu, aabudu Mungu, huwe na connection. Hiyo ndio inatesa watu wengi. Tesa watu wengi. Kwa nini? Sasa hivi kwenye makanisa watu hawataki kusikiliza mahubiri. Wanataka wauziwe mafuta, wanataka miujiza. Miujiza inatoka wapi? Muujiza wa kwanza Mungu anaanzia ndani yako wewe. Acha kukimbilia mambo ya hovyo hovyo. Namshukuru Mungu kwamba hapa mnaelewa kitu ninachofundisha. Na mimi namshukuru Mungu kwamba mambo ninayofundisha hapa ningetakiwa nifundishe mamilioni ya watu wa Tanzania. Lakini kwa sababu watu wamekimbilia vitu vya hovyo, hawamtaki Mungu katika neno lake, wamedanganywa. Wamedanganywa. Una heri wewe ambaye uko hapa asubuhi ya leo. Mimi hata kama ningekuwa na watu wawili ningewaambia hiki kitu kwa sababu Mungu anataka waponye. Na ndio nimeanza kujenga msingi huu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya Adamu kula lile tunda, moyo wake ulipoharibika sasa, baraka zote akatengana nazo. Kwa hiyo mara nyingi tunatengana na baraka za Mungu na mafanikio ambayo Mungu alituwekea na utele, yale maisha ambayo tunaona kama tunahitaji tuishi kama Edeni, sio kwa sababu Mungu hayupo, ni kwa sababu mioyo imekubali maisha mabaya. Hii ndio inatugharimu. Na Mungu anasema katika ile Wafalme wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14 kwamba ikiwa watu wangu sasa kama walikosea wakanitafuta uso wangu. Kwa njia ya kumtoa mtu kwenye hali ni mtu arejee, aanze kumtafuta Mungu, aanze kurejesha mahusiano na Mungu. Sikiliza, dhambi Ni ugonjwa ambao ukiingia hautaathiri tu maisha yako ya kiroho na ya umilele. Dhambi itaathiri mpaka ardhi unayoikaa. My goodness, Mungu atusaidie kuelewa hiki kitu. Si kama mnanielewa? Dhambi inaathiri mpaka nini? Mpaka ardhi. Itaathiri mpaka shamba, itaathiri mpaka mifugo, itaathiri mpaka biashara ya maduka, itaathiri mpaka vijiwe ambavyo mnapatia pesa. Kwa nini? Kwa hiyo nisikilize, Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Baada ya Adamu kukoroga mambo, soma mstari wa 17, naambiwaje? Mwanzo 3.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Nini imelaaniwa?
Ardhi.
Kwa nini mtu amefanya dhambi alafu nini ilaaniwe mama? Imekosea nini ardhi?
Chemchemi za maji.
Swali langu nini? Ardhi imekosea nini ilaaniwe? Yaani ni kusema kwamba kwa kuwa umefanya hayo, tayari automatically wewe umezuia milango yako iliyokuwa imewekwa kwenye ardhi ya kukupatia wewe chakula. Mnanielewa vizuri eh? Kwa kuwa umeyafanya haya, wewe umejifungia milango ile iliyokuwa inakupa kuishi. Tayari umezuia. Kwa nini? Maana yake wewe umefanyika mlango wa lile giza kwenda kuifungia baraka yako, kwenda kufungia chakula. Sometimes let me tell you something you guys. Mungu atusaidie. Jamani, amen. Jamani, amen. Njia za mafanikio yetu sio shetani huwa anazifunga. Mara nyingi huwa sisi ndio tunatoa mlango wa shetani kuzifunga. Yeye anapokorofisha tu unafanya kitu fulani, tayari yeye anakimbilia. Okay? Si kama mnanielewa vizuri eh? Unapofanya jambo fulani, yeye anakimbilia mahali pale ambako ndio milango yako. Anaenda anaitamalaki. Anaanza kukupa chakula kwa masharti. Mpaka uende kwa waganga wa kienyeji. Kuna mtu ananielewa? Yaani anakorofisha uhusiano wako na Mungu, moyo wako ukiharibika tu, anajua hapo ndipo bomba la maji limefungwa. Moyo wako ni kama bomba la maji linalofungulia baraka za aina zote kwenye maisha yako. Andika hiyo point kama unaandika. Yaani your heart is the source of every streams of the blessings in your life. Moyo wako ni bomba la kufungulia aina zote za baraka kwenye maisha yako. Na ndio maana shetani anajua akitaka uishi maisha magumu, kitu cha kwanza atakutenga na ibada. Akishakutenga na ibada, anajua amekufungia bomba. Kwa Adamu anakosea, halafu anaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Nisikilize. Ardhi, provision yote ya Adam. Hiki kitu naomba ukisikilize vizuri. Ninaposema provision, maana yake nasema hivi, ni kama kusema posho yote ya maisha ya Adam ilikuwa inahudumiwa kutoka wapi? Maisha ya Adam yote yaliwekwa ardhini. Kwa ardhi ilikuwa ni kama the source, ilikuwa ndio ina baraka za Mungu zi. Unajua unaposema Mungu nipe hela, Mungu hatoi pesa kutoka mbinguni.
Mungu anatoa pesa hapa hapa ardhini.